Mama Samia oye! Hello? Hello? DJ, uwe makini. Huu ni mkutano mkubwa wa kihistoria. Kwa hiyo tunahitaji sekta zote zikae vizuri ili mambo yaende vizuri. Ndugu zangu, hodi Mbinga, hodi Mbinga mbinguni. Ndugu mwenyekiti wetu wa UWT wilaya ya Mbinga, lakini natambua uwepo wa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Mbinga, mjumbe wa kamati ya siasa, wajumbe wa secretariat, lakini kipekee mkurugenzi wa uchaguzi huu, katibu wa UWT wa wilaya, kwa maandalizi mazuri na wenzako, lakini wasimamizi wa wilaya, naomba msimame tena. Hongereni kwa kuaminiwa kusimamia uchaguzi. Lakini ndugu zangu wanachama na viongozi wenzangu wa UWT wilaya hii ya Mbinga, na kipekee kabisa wagombea wetu wanapendeza, wapendezi, wapigeni makofi basi. Lakini kipekee vijana wetu wa shule yetu ya chama, hongereni sana kuaminiwa kuwa kwenye historia ya uchaguzi huu. Moja ya majukumu ambayo pamoja mnasoma leo umeandika historia pia, mambo haya yatokee hivi hivi. Kwa hiyo na nyinyi kuwa sehemu ya uchaguzi. Ndugu mwenyekiti, mimi nashukuru sana kuwa sehemu ya mkutano. Ni mkutano maalum ambao utakuwa mkutano wa kihistoria. Jina langu naitwa James Dan Mgego. Naitwa James Dan Mgego. Nafasi yangu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea. Mimi Mbinga sio mgeni, ni nyumbani. Lakini kwa siku ya leo nimekuja nikiwa mkurugenzi wa uchaguzi huu kwa maana ya msimamizi mkuu. CCM oye! Lakini kwenye usimamizi huu nimekuja na msimamizi msaidizi mwenzangu, nitampa nafasi naye atasalimia. Lakini kipekee naomba nilete salamu za viongozi wa chama ngazi ya mkoa, mwenyekiti na katibu wanawasalimieni sana na wanatakia uchaguzi mwema. Lakini naomba nilete salamu za mwenyekiti na katibu wa UWT wa mkoa. Wanaleta salamu nyingi sana kwenye mkutano huu na wanatakia uchaguzi mwema na wa haki. Sasa ndugu zangu, kabla sijaendelea, naomba nimtambulishe msimamizi msaidizi kutoka mkoa. Sisi tulipata nafasi hii baada ya kupendekezwa na kamati ya utekelezaji ya UWT mkoa wa Ruvuma. Naomba nikukaribishe uweze kusalimia mkutano huu wa kufahamu hatimaye.
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama huyo, mama huyo, amependeza gauni yake.
CCM oye! Akina mama moto moto! Akina mama tupo, tuko tayari kwa uchaguzi. Hodi Mbinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hodi Mbinga kwa mara nyingine. 2020 nilikuwa uwanja huu, naombeni ushirikiano wenu. Kwa majina naitwa Maristela Rafael Mapunda, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT mkoa. Baada ya kusema hayo, niwatakie uchaguzi mwema kwa maslahi ya jumuiya, kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi, na mkumbuke kwamba Oktoba tunakwenda kutiki kwa Mama Samia. Mama Samia oye!
Ndugu mwenyekiti, baada ya kumtambua mwenzangu ambaye nimeongozana naye, naomba niseme mambo machache. La kwanza, kama si mjumbe wa mkutano huu utupishe, wabaki wale wenye vitengo na kazi maalum. Kama si mjumbe wa mkutano huu ndani ya ukumbi utupishe. Jambo la pili, natambua sisi wote hapa ni viongozi. Uchaguzi unasimamiwa na katiba, kanuni na miongozo. Ukiambiwa piga kura, piga. Ukiambiwa kaa, kaa. Ukiambiwa sikiliza, sikiliza. Nataka tuende kwa spidi ya haraka kidogo ili tumalize kwa wakati. Lakini desturi ya chama chetu, nidhamu ni kitu cha kwanza. Isiyekaa wewe kwenye mkutano ukawa ndio chanzo cha wenzako, ukasababisha kata nzima ikaonekana watovu wa nidhamu kwa ajili ya mtu huyo mmoja. Kwa hiyo na imani kabisa tutaenda vizuri. Lazima tuende kwa maelekezo na utaratibu wa kiuchaguzi. Kwa hiyo nisingependa sana mpaka ifike hatua tuchukuliane hatua za kinidhamu, wakati sisi wote ni viongozi. CCM oye! Kwanza niwapongeze, maana na nyie mlipita kwenye mchakato, mlichaguliwa. Leo tunawachagua. Lakini wagombea, kwanza mimi niwashukuru na kuwapongeza sana kwa kuaminiwa. Ni haki yenu ya msingi ambayo ipo kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu, lakini lazima tufuate taratibu, lakini lazima tukubali kwamba lazima wapatikane miongoni mwenu watakao tuongoza. Sasa sio lazima uwe wewe, au sio? Sio lazima uwe wewe. Kwanza hata kuteuliwa ni heshima pia ambayo umepewa na chama. Wote mnafaa, wote mnatosha, na ndio maana mko hapa. CCM oye! Lakini jambo la msingi, uongozi unatoka kwa nani? Wale Mungu ambaye ametaka wawe watakuwa, wale ambao Mungu hakutaka hawatakuwa. Na wakati mwingine Mungu anaweza asikupe, ana sababu. Unaweza ikawa nafuu kwako kuto kupata kuliko kupata. Uongozi ni mzigo, uongozi ni utumishi. Lakini hapa tumekuja kuchagua viongozi, madiwani wa kuongoza wanawake, si madiwani wa mtu, au sio? Hata kama umekuja na wazo la mtu, hapa ni wewe na Mungu wako na chama chako na jumuiya yako. Najua kila mtu huko, kelele zilikuwa nyingi, lakini leo tunatafuta viongozi watakao kusaidia jumuiya. Kwa hiyo wote hao wanafaa, Mungu awaongoze vizuri. Na katika hilo niwaombe sana sana, tumieni haki yenu ya msingi ya kikatiba. Sitegemei kukutana na kura nyingi zimeharibika. Na mtu akienda anaharibu tu kura. Umetoka nyumbani, umeaminiwa na wanachama kwamba ukuje uwawakilishe, alafu unakuja unaharibu kura yako. Lakini tuishukuru Chama cha Mapinduzi kutuweka sisi wote tuwe wajumbe. Awali wajumbe walikuwa wachache sana, lakini mabadiliko ya katiba na vikao vimeongeza wigo mpana wa nyie kuja kupiga kura. Tumieni haki yenu vizuri ya kimsingi, au sio? Tupige makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Madiwani waliomaliza muda walichaguliwa na wajumbe wachache, lakini madiwani hawa wanachaguliwa na wajumbe wengi, ukiwemo wewe hapa. Sasa itumie vizuri hiyo nafasi yako. Wakati tunazungumza, tunasubiri wanaoingia wakae ili tuanze zoezi hili la uchaguzi, na tunahitaji zaidi utulivu ili tuende kwa haraka. Tunahitaji spidi kubwa ya zoezi hili ili tumalize kwa wakati. CCM oyee! Wagombea mko juani, lakini basi tuvumiliane na hali ya aina yoyote. Na hii ndio rehearsal ya kwenda kutafuta kura mwezi wa 10, kwamba tutaenda kwenye jua, kwenye mvua, kwenye joto, kwenye baridi. Kwa kuwa halijaandaliwa sasa la kukaa